Uwanja wa nyumbani kwenu ni pigo kiasi gani? Pengine mlitarajia alama tatu ili kuendelea kujiweka katika nafasi nzuri zaidi, lakini pia malengo yenu yaende kama vile ambavyo mnahitaji.
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama, na Mashujaa ni timu nzuri, kwa hiyo wamekuja wamecheza vizuri na tunashukuru kwa matokeo ambayo tuliyopata. Kwa hiyo tutajipanga kwa mchezo unaokuja kwenye uwanja wa mazoezi.
Fei, unazungumziaje mbio za ufungaji mechi hujaingia nyamvuni, lakini pia Stephane Aziz Ki amekuacha kwenye mbio za ufungaji akiwa na 14 au 13. Kwako hili lipoje, lakini pia unajiandaaje sana mechi zinazofuata kuhakikisha kwamba bado mnaendelea kwenye ushindani?
Mimi katika ufungaji ni naisaidia timu yangu kwenye kufunga. Kwa hiyo ninapopata nafasi ya kufunga nafunga. Mimi siwezi kushindana na mtu kwamba yeye kanizidi nimwangalie sana. Mimi naangalia sana timu yangu ili kupata matokeo zaidi. Mashujaa kama nilivyosema awali kwamba Mashujaa ni timu nzuri, sio? Mashujaa ni timu nzuri, kwa hiyo wamecheza kwa plani yao ambayo wanajua wao, ndio Mwenyezi Mungu atujalia tumepata sare.
Feisal, suluhu ya leo inatoa taswira gani kwa Azam FC kuelekea kuwania ubingwa wa NBC msimu huu?
Bado michezo ipo mbele, imebaki michezo 7 sasa hivi. Kwa hiyo tutaendelea michezo ya mbele hiyo kupambana zaidi ili tufike katika nafasi nzuri, kwa sababu mbio za ubingwa bado zipo wazi.
Kwa hiyo unadhani siri ya viungo kufanya vizuri katika ufungaji ni nini tofauti na washambuliaji msimu huu?
Ni kufuata maelekezo ya mwalimu, na wewe mwenyewe tu nidhamu yako ukiwa uwanjani basi. Asante.